Wenye nilienda nilikuwa nimesonga rasta kwa nywele, zikajifungilia kwa seng'enge. Akakuja sasa. Kulikuwa na seng'enge hii ya nyati. Venye nilishikwa hivyo, hapo kuna kikingi. So sasa yeye venye aliona amenigonga, alikanyanga mafuta instead ya brake. Akakuja sasa. Tulivunja hiyo nini kikingi, nini zikaingia huku. Niko na alama nyingi sana kwa mwili, hizo miti ya vikingi. Aka katoto nilikaacha kakiwa na 7.5 months.
7.5 months.
Nilienda Saudia nikiwa na matiti, maziwa kwa matiti. Mamangu hawezi kubali. Mtoto ni mdogo, auntie ni mdogo.
Yes, 7 months is
Sasa ilifika mahali ninawaambia auntie yangu, nikawaambia hivi, it is either mlee hawa watoto ama mtuzike sisi wawili. Kwa sababu nilikuwa nimeanza kufikiria kuenda na baharini na tujirushe na watoto wangu because issues zimekuwa mingi sana kwa life yangu.
Yeah, awamu hii mpenzi mtazamaji, naamini ya kwamba bado umesubiri sana makala haya uhalisia, and of course this time round ni kutoka Karagita mjini Naivasha, na hapa kuna ushuhuda wa kipekee wa aina yake. Why am I saying so? Kwa sababu mgeni ambaye niko naye hapa sio mwingine bali anafahamika kama Monica Karanja. And kama vile ambavyo nimetanguliza kueleza ni kwamba ana ushuhuda wa kipekee. Why? Kwa sababu katika mwaka 2011 for the very very first time akaenda katika taifa la Saudi Arabia, na kile ambacho nakuomba tu ni wewe kutega sikio lako, kwa sababu hapa kuna ushuhuda, hapa kuna mambo, lakini pia hapa utaweza kuona vile ambavyo Mungu huongozana na watu and finally anawatoa katika mambo. Kama isingekuwa ni yeye, hayo mambo yanaweza yakamgharikisha mtu. Kwa hiyo I believe ya kwamba kando na kuwa inspired is also gonna be an eye opener to you, and especially for that ambaye kwa njia moja au nyingine unatamani sana kuwa katika mataifa ya kule nje. Now, Kamiti is my very good name. Here we are, and we thank the Lord ya kwamba ameweza kufanikisha siku hii.
Amen.
And for the first time you went to Saudi Arabia, that was back in 2011.
Yes.
Lakini hata kabla ya kufika huko, I know there's another story here. Sasa wacha tuanzie huku nyuma nyuma, ndivyo tujue even wewe kwenda katika taifa la Saudi Arabia, how it happened.
Mimi kabla niende Saudi Arabia nimekaa kwa huu mji kwa muda mrefu juu tulikuja Naivasha 1999, 1995.
Okay. From where?
So kutoka Kinangop. Mimi ni mzaliwa wa Embu na mamangu kwao ni Kinangop.
Ah.
Sasa tumekuwa at least tumekipitia tu mambo hivi because I was brought up by my mother. But I thank God, I love her so much juu amenisaidia kujua ya kwamba there is a strong woman behind me.
Yes.
And I think since I was born nimekuwa mtu mwenye ninapenda sana kufanya kukuwa independent. I grew up and nikapita vizuri shule, nikaenda Karima Girls. Later some issues zikatokea, nikawa mgonjwa. Nimesema sasa wakati nimejua Mungu zaidi, nimejua kuna wingu huwa linaniwinda na ndio nimekuwa nikideal nalo sana. Nikiwa form 2, sijui nilikanyanga nini pale kwa bafu, mguu wangu wa left ukaanza kufura. Shule nikapelekwa kwa nurse tu wa shule. Nikakaa pale, mguu ikaanza kutoa maji sasa. Yaani maji inafura juu kama mtu mwenye amemwagikiwa na mafuta ya kupika ikiwa moto. I continued pale mpaka wakaona sasa siyuko vizuri. Nikachukuliwa North Kinangop Hospital. So pale nikatibiwa, but I stayed for a long time juu mpaka nilikuwa nimepata bed sores. Hata mtihani nilifanyia hapo na nikapita vizuri.
Ala.
Sasa sikuwa naelewa what is happening to my life. That time I was not that spiritual venye naweza elewa ya kwamba when something happens to you, you pray and fast and continue with life. Kwa sababu some things cannot go without prayer and fasting. Wakati ule baada ya shule nilibadilishwa kwa sababu ya baridi, tena nikakuwa niko na shida ya damu inatoka kwa masikio, yani na mapua.
Hey.
Nilioshwa North Kinangop na tena ile likaonekana sasa it is either I die ama nisome. Nikatolewa hapo nikaletwa Naivasha. Ilikuwa ni baridi. So nikasomea Naivasha Day. Then from there my mom wakafutwa shule nikiwa form 3, wakafutwa kazi nikiwa form 3. So it was just a life of struggle.
Yeah.
I didn't give up.
Mimi ni mtu ninapenda kuongea na watu wenye naona watanisaidia. Nikaenda kwa mama mmoja nikafanya salon. Nikafanya hiyo course yangu ya salon. Nilikuwa nafua towels pale kwa salon, nafanya kazi zote.
Mm.
Hata nikifanya vitu zenye ninajua, sikutaka anilipe because I don't have anywhere else to kupata pesa ili niweze kumlipa.
Yeah.
She was a good woman.
Mhm.
May her soul rest in peace juu aliaga.
Mm.
Then from there nikaendelea hivyo. So wakati tulihamia hapa Karagita, nilikuwa natoa kastuli nje, nasonga watu two lines and I would survive like that.
Mhm.
By God's grace nikapata watu wengine wakanisaidia kompyuta kidogo. Nikakuwa na saa mambo yangu ilikuwa tu ni kidogo kidogo.
Mm.
Then from there nikafanya salon kwa umbali. From there tukaendelea na life. So mahali pale saa nimeanza kuona mambo ambayo ni mazito zaidi ilikuwa ni kwa life yangu. Saa ikafika wakati Mungu akanijalia, nilikuwa na pesa kidogo zenye nilikuwa napewa pocket, nilikuwa nimesave tu yenye nilikuwa nafanyia. I opened my small salon, kanyumba kadogo.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa tu nimejenga tu kienyeji, but the grace of God was sufficient. Watu walikuwa wanajaa pale mpaka wanakaa nje. So that is where I started my own life. Nikaendelea hivyo, nikawa hata niko na shida zingine.
Yeah.
Mpaka nikapelekwa hosi, ikasema nilikuwa niko na shida za uterus.
Mhm.
Nikaambiwa kwamba sitawahi jifungua mtoto.
Ooh. Aha.
Nami ni mtu nilikuwa napenda kusoma Biblia. Si nikasema sitapata mtoto na Biblia inasema there is no barrenness in the house of Jacob. Anyway, sikushinda nikifikiria sana because if you think about your problem so much, you will not concentrate with God.
Mm.
Niliendelea, thank God, by 2006 nikapata my first daughter, ako form 3.
Mhm. Mhm.
I thank God life have been hard and easy.
Mhm.
Tukaendelea na life hivyo. Sasa kuna wakati ulifika, nikawa sasa sielewi what I'm supposed to do, kwa sababu kila kitu nikianza inaenda vizuri, ikifika mahali pengine ni kama kuna something inaanza kurudi chini.
Mhm.
Ile salon sasa ikakuwa haina kazi mingi sana vile. Tena nikapata another helper, alikuwa naye anauza cards za simu. Tukaendelea hivyo 2007 kukawa na vita, Karagita ikachafuka.
Mm.
Kukawa kuko na mambo mazito sana. Mume wangu akaenda Mombasa. In fact tulienda naye mara ya kwanza, we met his cousin na tukaona hiyo soko ni mzuri. Mimi nikaenda Mombasa. So yeye alikuwa ananiletea mzigo kutoka Kisii
Mpaka kule Mombasa.
mpaka Mombasa.
Mhm.
Mimi ndio huyo na saa 9 yangu ya usiku nipambane na mzigo, soko inafunga kwa saa 6. Ikifika saa 6 kama ni hiyo miwa sina hata yangu ya kukula. God was gracious.
Mm.
Nachukua pesa naweka kwa nini? Tulikuwa tunakodisha gari at first. So Mungu akatujalia tukapata gari ya kwanza.
Mhm.
Tukaendelea saa kuuza mzigo pale. Shida hazikosagi.
Mhm.
Tukaendelea hivyo. After then, kitu 209. Iko around 209 hapo. I cannot record vizuri nini the years. Wakati ule tukaanza kukua tu na tumavutano hivi na vile.
Mm.
Mimi nikarudi hapa. Venye, lakini saa hizo nilikuwa nanunua vitenge. Mimi nilikuwa nafanya sasa nikimaliza hiyo saa 6 nikitapata tu pesa twangu kidogo. Ninaenda nanunua tomatoes, napanga nje mpaka saa 1 inafika, nimeuza yote, crate imeisha. Hizo tu pesa zenye nilikuwa napata zangu za side hustle kutoka ile business, nilikuwa ninatuma vitenge hapa, ninauziwa.
Mhm. Mhm.
Ningenunua kitenge na 240 na kuja kuiuza hapa na 600. Nikaona at least na good business, tukaendelea hivyo. Ndio sasa hiyo wakati ulikuja mambo watu wanaenda Saudi Arabia nini. But kulikuwa na issue mingi sana hiyo wakati.
Mhm.
Tena tukarudi Mombasa.
Mhm. With your husband?
Kidogo tu, kidogo kulikuwa na tukazi tu hivi.
Yeah.
Siku moja tukakuja naye akaenda nyumbani na mimi nikawa niko hapa. Alikuwa amenipigia simu asubuhi. Nikasema acha niende nichukue kadi huko chini. Nilikuwa na Sunday. I think pengine nilikuwa na ile roho ngumu, sikuwa na serve Mungu vile anataka.
Mhm.
Nikaenda kwa duka nikanunua card. Kununua kadi nikipanda nikaona gari inakuja. Speed. Sasa mimi nilipita, kulikuwa na nyumba hapo, nikasema acha nipite pale nifike mahali penye kuko na shamba nipande hapo juu juu. Kulikuwa kumetengenezwa kama mtaro kidogo yenye inakuja kwa barabara. Nikiwa hapo, yule kijana alikuja sasa, kuna kamtaro kalimteka kutoka kwa barabara. Akanigonga.
The driver of this car.
Na ile gari. Ni kijana alikuwa ameiba gari ya baba yake. Akanigonga. Venye alinigonga mimi nilijiona kwa screen. You know you can't understand. Nisema Jesus. I remember very well. Nisema Jesus. Sasa kutoka hapo siwezi kukueleza mambo venye ilienda. Lakini venye niligongwa nikakuja kwa screen. Nikakuja kwa screen, nilirudishwa tena nyuma. Wenye nilienda nilikuwa nimesonga rasta kwa nywele, zikajifungilia kwa sengenge. Akakuja sasa. Kulikuwa na sengenge hii ya nyati. Venye nilishikwa hivyo, hapo kuna kikingi. So sasa yeye venye aliona amenigonga, alikanyanga mafuta instead ya brake. Akakuja sasa. Tulivunja hiyo nini kikingi, nini zikaingia huku. Niko na alama nyingi sana kwa mwili, hizo miti ya vikingi. Na kulikuwa na kaiepo hizi nini zake, mishale zake. Hata kuna alama iko tu visible iko hapa. Iliingia tu ndani. Watu walikuwa kwa church morning devotion ndio waliona. Kuna mama mmoja aliniona akiwa mbali, akiwa amebeba mtoto. Alikimbia akiita watu, kuna mama aliona lakini hakumuona tena.
Oh, so kuna mwenye alijua umegongwa.
Kuna mtu alikuwa ameniona nikiwa mbele yake. Unajua sasa ni kabarabara tu ka huku juu, hakuna watu wengi sana. Ni mimi nilikuwa mbele yake kwa umbali, alafu yeye alikuwa nyuma. Akasema yeye kuna mtu aliona na hakumuona tena. Sasa wale watu wa church, penye sasa hapo ndio kanisa tu ilikuwa. Watu walitoka kwa hiyo church ya Redeemed Gospel Still iko hapo juu. Wakatoka wakakuja nje. Mimi ni story sasa nilikuwa napewa.
Oh, because now you could not, haujui hapo mambo ilifanyika very fast.
Nilikuwa ninaona lakini my mind haikuwa normal. Wale watu venye walikuja kutoka church, ati walianza kubishana, tugurumisha gari turudishe nyuma. Sasa hizo mimi niko chini ya gari. Juu sasa venye niligongwa hapa mbele kuna zile chuma huwekwa kwa pickup. Ndio nilishika. So gari ilikuwa inanipeleka nikiwa chini. Unajua ukiwa na uoga mahali umegrip hauwezi achilia.
Yeah.
So ilinivuta mpaka I think ni kichwa tu ilikuwa inaonekana na nimelalia sengenge. So wale watu venye walikuja ndio hawakuwa wamejua situation venye iko. Watu walikuwa wananieleza ya kwamba walikuwa wanaambiana wagurumishe gari warudishe nyuma ama wafanye nini. Watu wengine wakasema tutamuua. Wacha tuchukue gari juu. Gari ikainuliwa. Venye gari iliinuliwa, wakainua gari kutoka mbele.
Wanaume.
Wenye walinivuta nyama ilibaki hapo ya mgongo sasa. Hii sikio nilikuwa nimekatwa, nimelalia hapa. Damu ilikuwa everywhere. By then I was pregnant.
Allah.
I did not know. So nilikuwa nikiinuliwa juu, ni watu walikuwa wananieleza damu inaenda kama mto. Sasa watu hawakuwa wanajua inatokea wapi, juu kila mahali ni vinonda.
Yeah. Yeah.
Nikachukuliwa nikapelekwa district.
We.
Unasikia ni it's a Sunday. Mahali penye nilienda nikawekwa, niliwekwa hapo. So mtu mwenye aliokota kasimu kenye nilikuwa nako, akapiga simu yenye tu aliona my mom. Akapigia mama yangu, mama yangu alikuwa anafanya kazi kwa maua. Akaona my mom, akamwambia wewe ndiye mama huyu mwenye hii simu amegongwa na gari. Simu ikazima. Amegongewa wapi? Aligongwa lini? Nobody knows.
Ako hai ama hayuko?
So walikuja, nimewekwa emergency nyuma. Saa hizo district hakuko na hii emergency ya mbele, ilikuwa ile ya side ya nyuma. Nilivutwa nikawekwa hapo nyuma. District saa hizo hakukuwa na ile mambo ya kufanya kazi, nini mambo haraka haraka. So venye brother yangu alisikia, walizunguka kila mahali. Wakaenda mpaka mochari, hawakuniona. Brother yangu mwenye amenifuata anaitwa Jose. Venye alienda huko hosi akauliza, akazunguka na hapo nyuma. Vile alikuja akaniona. Na sasa mimi hata si move. Ni damu tu inamwagika nikiwa hivi, nikiwa nimelala. Brother yangu alikuja akaona vile mpaka sina manguo. Akakuja akanunua leso, akakuja akanifunika.
Ai.
Ajuange kama niko uhai ama siyuko uhai.
Baadaye, yeah.
Niliingia nikashonwa, mguu nimeshonwa, kuna mguu hapa niko na kialama hapa, nikashonwa hapa na nikashonwa hapa na hapa.
Yes.
Kuna places kwa mwili nilikuwa nimekatakatwa nikashonwa shonwa. Then from there, district ni kulala watu wawili that time.
Yeah.
Nina bleed. Huyo mwingine hujui anafanya nini. Mimi sijisikii. Nikapelekwa x-ray, wakaona sikuwa nimevunjika mahali. I thank God.
Amen.
Sikuwa nimeguzwa uso hata mahali popote. So wakati ule niliwekwa hapo, Wakati niliwekwa hapo nini nje mahali kwa picha, watu ndio walianza kujua. Nikiteremshwa saa kupelekwa kwa ward, watu walikuwa wananiambia ungesema ni mkutano iko, because watu wenye walinisikia they came, watu wenye wananijua wakakuja.
They came.
So wakati niliamka masaa ya saa around usiku hiyo saa 9 hivi ikielekea, mimi niliamka nikasikia si mimi. Niliweka duru kwa hiyo hosi. And kuna auntie wetu alikuwa anafanya hapo, so ndiye alikuja akanitekia care. Hata hakuwa anajua ni nani, juu nilikuwa sasa nimeanza kufura.
Yeah.
I stayed there for some time. Wazazi wakasema hapana, hii state yenye yako na kona open wounds, wacha tumpeleke nyumbani, tutakuwa tukimleta kila wakati na wenye gari sasa. Nikaelezewa ya kwamba huyo mzee kwa sababu alikuwa mtu friend yetu, nikaelezewa aliuliza, wakati aliniona alishtuka. Najua mume wangu na wanajuana na auntie yangu. So wakati ule niliamka aliniuliza unataka aje? Polisi wameshapigiwa simu, Monica amegongwa na gari nini, na ni watu walikuwa wananijua. So from there kitu wenye alifanya, waliniuliza ninataka nini. Nikasema hiyo gari irudishwe kwao nyumbani as long as I'm alive. Juu hata ningekufa hakungekuwa na mtu wa kukesi. Hiyo story iishe. Sasa wale wakasemekana sasa watanileta hospitali mpaka nipone, walipe kila kitu. Tukaambiana sasa wao wanitibu na wakanipatia at least for catering for me. Saa hizo bado sijafanyiwa scan. So nobody knows my state.
Because you're pregnant and you didn't know.
And nobody knows my state. Hata mimi mwenyewe sikuwa najua. Sasa venye nimepelekwa, venye wamenipeleka sasa napelekwa asubuhi naoshwa. Napakwa dawa. Kesho tena napelekwa. Nilikuwa naona gari, naona kama kabisa gari inakuja kunigonga. Mpaka hivi venye gari zinapitana. Sikuwa, yani nilikuwa naendesha gari ya mzee wangu, but I stopped from then.
The fear.
Juu mpaka nikiendesha hivi, ninaangalia ninaona hata kama ni mbuzi, niigonge isikie venye nilisikia.
Huwezi taka.
Sikutaka. That's how my life went on. Hivyo nikapona. Although that time people were funny. Kuna watu walikuwa wanakuja kuniona kama nimekuwa kiwete, na wengine walikuwa wameanza kueneza juu sikuwa navaa nguo. Nilikuwa nafungwa tu leso. Asubuhi imeshikana. So these people kitu walikuja venye walikuja wakaniona, walienda kusema huyu ameshakuwa kiwete. But I thank God, he's so faithful. Nilirudi nikaamka, I walked on my own feet.
Wow.
The first day niliwalk, niliambia mtu, niliambia kazini yake alikuwa anakuja, ananiosha, ananifulia manguo zangu, nini, kila kitu. So we stayed with her kwetu nyumbani. Alinimwambia nipeleke kwa plot. Tuko na plot hapo juu. Akanipeleka mpaka hapo kwa plot. Vile nilifika wenye kusema ya kwamba nimekuwa kiwete walishangaa. Juu watu wengine sasa ni wa hiyo area. Nikarudi sasa sikuweza kurudi, nikabebwa sasa nikaenda kwa nyumba. So wakati ule nilipitia wakati wenye nilikuwa tu mimi nilikuwa tu naimba Mungu wangu wajua sababu, mpaka ninamaliza huo wimbo. I was crying so much to God. Wakati ule nilimalizana na hayo mambo, after nikaanza kusikiaga wimbo zinakuja ndani yangu. Although nikiwa young nilikuwa mpaka natungia watu wa CA, nilikuwa wa Catholic CA, na watungia tu nyimbo na wanaenda na wanashinda. But unajua usipopata mtu mwenye anakuelekeza ya kwamba hiki ni kipawa, ukitunze, ufanye hivi na hivi. There's nowhere you can go. So niliendelea hivyo. Wakati baada sasa ya hiyo accident, that is when mambo ya Saudia ilikuwa sasa watu mpaka wanasema watu wasiende Saudia ni kubaya nini.
Na ile mimba haikuwa imewahi fanyiwa scan, how did it go?
Nikiwa in between nilipigwa picha, nilifanywa scan. Daktari akasema kuna kamimba mahali kamehang.
Ati kamehang.
Juu sasa unajua venye imejishikilia ndio iliachilia kidogo. So hii damu ilikuwa inatoka wapi?
Oh.
Kwa walls.
Because of that impact.
Juu ya impact.
Yeah.
Daktari alikuwa ananiambia I know God is able. Mi alisema mimi sijawahi ona mwanamke amegongwa na gari kutoka mbele na akaishi. Wacha wewe mwenye uko mpaka na mimba. Nikamwambia na itakuwa.
So it was ile struggle, like nikapewa bed rest ya 6 months. I stayed pole pole tu, unajua kuna kazi zingine haungefanya. I thank God my husband helped me so much, na huyo kazini yake tulikaa na yeye. Then from there nilirudi sasa nikajifungua after one year.
Ah, finally. Okay.
I carried that pregnancy, watu wanashika mimba wanazaa, wakasema mpaka wengine wakasema ya kwamba nimebeba mawe, all kinds of insults.
All manner of things. Yeah, huyo amebeba huyu.
But I trusted God so much, vile nilikuwa ninasema, you cannot start something that you cannot finish.
Yeah.
I know you are God.
So ili prolong probably because of that accident.
Because ya hiyo damu yenye ilikuwa sasa inatoka.
Yeah.
I thank God life iliendelea. Nilirudi nikajifungua very beautiful girl. She's Abigail. Nilichagua, nilifikiria juu ya majina nikasema this should be that woman of Nabal who was clever to beg the king asiue Nabali.
And up to today she is there and yeah.
She's in class 5, hata ako shule.
Yeah.
I thank God so much because he is faithful.
Hallelujah. That's amazing.
Aka katoto nilikaacha kakiwa na 7.5 months.
7.5 months.
Nilienda Saudia nikiwa na matiti, maziwa kwa matiti.
Nikki.
Tulikuwa na issues na husband. Unajua sasa tena wacha nikwambie, wakati umepata shida, mambo kile kitu unaonanga ni shida. So tukakuwa na tu issues kidogo, mimi nikahama, nikaenda kukaa kwa nyumba ya kukodisha.
Yeah.
Although he followed me, alikuwa anakuja analipa nyumba na anaacha shopping. Sasa hiyo siongei. Kuna kale kademon kanaamkaka ndani ya wanawake.
Yeah. Umekausha kukausha.
Ah, sitaki hata.
Mbaya.
So I thank God that he is understanding.
Ehe. Wow.
Tuliendelea na life hivyo.
Yeah.
Sasa kutoka hapo nikaanza kusikia kuna tumambo za Saudi Arabia, hata sikumwambia.
Ehe. Chini ya maji.
So chini ya maji mpaka ikafika wakati sasa ni kwenda. Hata wakati venye nilisema ni kwenda, kuna vitu zilikuwa zinapigana ndani yangu. Mamangu hawezi kubali, mtoto ni mdogo, auntie ni mdogo.
Yes, 7 months is.
Sasa ilifika mahali ninawaambia auntie yangu, nikawaambia hivi, it is either mlee hawa watoto ama mtuzike sisi wawili. Kwa sababu nilikuwa nimeanza kufikiria kuenda na baharini na tujirushe na watoto wangu because issues zimekuwa mingi sana kwa life yangu. Auntie wakaniuliza ni nini? Nikajifungia kwa nyumba for 2 days. Sikuwa naongea na mtu. Watu wakaanza kunitafuta. Life ilikuwa so hard. So nilikuwa nimefikiria it is either I commit suicide and I kill my children, kwa sababu siwezi taka kuachia mtu burden yangu. Mama, venye niliwaambia hivyo, nilirudi still the same husband,
Wewe mwenye unakaushia kaushia. Eh.
nikamwambia naenda Saudi Arabia na nataka unipatie room moja niweke vitu zangu
Kwa nyumba yake sasa. Ile yenye mlikuwa mna ehe.
kwa plot. Ninahama sasa. Alafu nikajiuliza sasa ninahama alafu niache vitu zingine nikauza juu ndio hata nipate transport ya kwenda Nairobi. Niliuza viti, nilikuwa na tule armchair, viti hiyo set yote nikauza. Nikaacha sasa vitu zingine zenye singe manguo nini.
Mtu huyo umeachia nani sasa finally?
Mama, nimekuja sasa nimewaachia mtoto. Walikuwa kwa mathe, niliwapata kwa mathe, auntie na mathe. I think ni my smaller brother. Niliwapata hapo kwa nyumba. Jioni saa 12 niko Naivasha na naenda Nairobi. Na bagi yangu niko nayo imeniongoza kwenda mbele. Nikawapatia mtoto nikawaambia, mtaona kenye mtafanya. Auntie yangu akakubali. Niliwaambia mchoose either kunizika ama kukaa na huyu mtoto.
Guy.
Wakaniambia unaenda Saudi Arabia na unasikia venye ni kubaya, watu wanaosha nyoka. Nikamwambia hiyo nyoka naenda kuiosha, ikiniuma well, isiponiuma nitarudi. Mahali pale nilikuwa nimefika, sikutaka mtu anielezee. I went to Saudi Arabia my way. In fact sikuwa nataka kujua kama itaniuma ama itakuwa nini, as long as ni change environment.
We. Ati ikiniuma bahati mbaya, isiponiuma
Haidhuru, nitarudi. Nikawaachia mtoto akiwa wa miezi 7 na nusu.
we.
There is nobody who should be respected than a parent. Katikati ya watu wote unapatana na wao hapa duniani, mzazi ni mtu wa maana sana. Wakakaa na mtoto.
Now. Hii. Wow. Mpenzi mtazamaji, tuko naye Monica Karanja ambaye kama vile ambavyo nilitanguliza na kukueleza ni kwamba ana ushuhuda wa kipekee wa maisha ambayo ameyapitia. You heard about the crazy accident na alikuwa mjamzito, and by that time she didn't even know that she was expectant.
Wakati ambapo anatengenezwa kule hospitalini ndivyo oh, na inaonekana kana kwamba kuna ujauzito. And finally she delivered after 1 year because of those complications ambazo zilikosewa na that particular accident. Then imefika na mahali purukushani hapa kule kifamilia, and then an opportunity presents itself na akaamua kwenda Saudi Arabia. Ameacha mtoto ambaye ni 7 months and a half, na akasema si kunasemekananga ya kwamba kuna nyoka ambao wanaoshwa. Yes, I'll go na nitamuosha aniume, bahati mbaya asiponiuma I will come back. Now next week we want to really get to know alipofanya uamuzi wa kwenda Saudi Arabia, what followed. Now next week utasikia mambo vile ambavyo yalikuwa. Kamiti is my name. Mpaka wakati huo, usiku mwema, lakini kesho ndani ya